Je, kwa nini TANESCO wasilipe fidia kwa wananchi wanapokata umeme ghafla na kusababisha hasara na kuunguza vitu vya ndani vyenye thamani na kuharibu uchumi wa mtumiaji umeme? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Nishati na Madini.
Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Suleimani Nchambi Suleimani, mbunge Shapu, mbunge wa Kishapu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, njia mojawapo inayotumika kudhibiti umeme ni kuwasha na kuzima umeme kwa kutumia switch. Kuna switch za aina mbalimbali na zenye ukubwa unaotofautiana. Kawaida tendo la kuwasha au kuzima umeme halipaswi kuleta madhara ya namna yoyote. Mheshimiwa Naibu Spika, TANESCO wanapozima umeme au umeme unapokatika ni sawa na kuzima umeme kwenye switch ya nyumba, hivyo hakuna madhara yoyote yanayoweza kutokea. Tatizo linaweza kutokea pale tu kunapokuwa na hitilafu ya umeme. Hitilafu hutokea ikiwa kanuni za umeme zimekiukwa na kama umeme au kudhibitiwa kwa kukatwa haraka pindi hitilafu inapotokea, unaweza kusababisha madhara. Hitilafu husababishwa na mambo mengi kama vile mvua na upepo mkali, uharibifu wa miundombinu ya umeme, mti kuangukia njia za umeme, nguzo za umeme kudondoka, kuzidisha vifaa vya umeme na matumizi mengine mabaya ya umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na hitilafu mbalimbali zinazoweza kutokea, kanuni za umeme zinaagiza utumiaji wa vifaa vya usalama vinavyoweza kutenganisha maeneo yenye hitilafu na yale ya watumiaji wa umeme kwa kutumia vifaa kinga kama vile voltage stabilizer na surge arrestor. Watumiaji wengi wa umeme hupata hasara kwa kushindwa kufunga vifaa hivi muhimu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maelezo hayo, napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba TANESCO hulipa fidia ikithibitisha kuwa inahusika na hasara iliyotokea kutokana na hitilafu ya umeme.
Mheshimiwa Ndassa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Naomba nimuulize Bwana Waziri swali moja kama ifuatavyo. Kwa sababu moja ya mambo ambayo yanasababisha kuunguliwa kwa vifaa vya ndani vinavyotumia umeme hasa ni kutokana na watu kufanya wiring bila kufuata weledi. Lakini pili, kwa sababu vifaa vinavyotumia umeme vingi vinaagizwa kutoka nje, viko chini ya viwango, hali inayosababisha vifaa vingi kuungua. Je, serikali ina mpango gani sasa ili kudhibiti hasa vile vifaa vinavyotumia umeme ambavyo viko chini ya viwango?
Majibu ya swali hilo fupi, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, naomba kumjibu Mheshimiwa Ndassa kama ifuatavyo. Kiutaratibu, na namshukuru kwa swali hili linisaidie kuongea na Watanzania hasa katika hiki kipindi ambacho tunajenga miundombinu ya umeme vijijini kwa wingi. Kabla hujafanya wiring, umtumie mtaalamu aliyeidhinishwa na TANESCO kufanya wiring. Wako watu mitaani humu wana vyeti vya TANESCO, watakufanyia wiring na watakugongea muhuri, na ni kwa muhuri huo unaruhusiwa kufungiwa umeme na mtu wa TANESCO. Nimepokea malalamiko kwamba watu wa TANESCO wanawakatalia kufunga umeme ndani ya nyumba zao baadhi ya watu. Na waagiza watendaji wa TANESCO, mtu yeyote aliyefanya wiring kwa kumtumia mkandarasi ambaye hajathibitishwa, msimuwekee umeme. Narudia, msimuwekee umeme mtu yeyote ambaye amefanya wiring bila kutumia approved contractor. Hapo ndiko tatizo linapoanzia. Sasa kuhusu substandard materials, Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Naibu Spika na bunge lako tukufu, mnunue vifaa vilivyothibitishwa na TBS. Duka lolote kama vifaa vimeagizwa nje wawe na approval ya TBS. Kama una nyumba yako ya milioni 80 au na zaidi, usikubali kuweka umeme bila kuhakikisha zile cables au switch zimenunuliwa kwenye duka lenye approval ya TBS. Unaweka Vifaa hatarishi vya milioni 1 vinaunguza chumo lako la miaka yote.